Gani za uvumbuzi mpaka sasa umeweza kugundua wewe au nyinyi kama fiziotherapia umeweza kugundua kwa ajili ya watu wenye ulemavu?
Okay, asante. Tumekutana na changamoto sana kwenye swala zima la vifaa, hasa kama ambavyo unaweza kujua kwamba kwenye nchi zetu hizi zinazoendelea swala la vifaa na teknolojia ni changamoto sana, na huwa anasema hiyo ni fursa kwetu, kwa sababu ukiishi kwenye nchi ambayo imeendelea sana kosa hata kitu cha kubuni, maana watu wameshafanya innovation zote, hata hujui pa kuanzia. Lakini huku kwetu kuna matatizo mengi, kuna magepu mengi, kwa hiyo hizo ni fursa sana za kufanya ubunifu. Kwa hiyo sisi tulitarajia mwanzoni kwamba tutaagiza vifaa kutoka nje, lakini vile vifaa ni vya gharama sana kuvinunua na kuvisafirisha. Kwa hiyo tukaamua kuja kutumia material tulizonazo, resources tulizonazo, ili tuweze kutengeneza vifaa hapa hapa. Kwa hiyo tumetengeneza vitu mbalimbali kwa ajili ya mazoezi ya watu wenye stroke, mazoezi ya mikono kwa ajili ya watoto wenye mtindio wa ubongo. Mfano nikitoa mfano wa tilting table ambao huwa tunatumia kumsaidia mtu kusimama. Kuagiza nje ilikuwa gharama sana zaidi ya shilingi milioni 10 za Kitanzania, lakini tumeweza kubuni na kutengeneza hapa hapa na inafanya kazi ile ile kwa gharama nafuu sana. Lakini pia kwenye swala zima la viti mwendo, tumejaribu kufuata miongozo ya Shirika la Afya Duniani WHO kwa ajili ya kutengeneza wheelchair ambazo zinafanya vizuri kwenye mazingira magumu. Wheelchair za kuagiza kutoka nje ni ngumu sana kutumika kwa nchi kama Tanzania kwa sababu zile haziwezi kutembea kwenye barabara ambazo hazina lami. Kwa hiyo tume design na kutengeneza wheelchair ambazo zinaweza kupita kwenye barabara zisizo na lami kwa urahisi. Lakini pia kingine ni zile wheelchair za kutoka nje hazina spare part, ikiharibika huwezi kupata spare hapa Tanzania. Kwa hiyo na pia yale materials zinazotumika hauwezi kuchomea. Kwa hiyo tunatumia material ambazo zinapatikana hapa hapa Tanzania na unaweza kuichomea mahali popote kwa fundi anayechomea mageti au madirisha, unaweza kuichomea pale na spare part zake. Kwa mfano tunatumia tairi za baiskeli, ziko kwenye maduka ya baiskeli, lakini pia kurepea tairi ya baiskeli, mafundi wa baiskeli wako kila mahali Tanzania. Kwa hiyo hizi wheelchair ni rahisi sana kufanya kwenye mazingira yetu na spare zake zinapatikana kwenye mazingira yetu.
Sawa. Na katika hiyo hiyo sasa tu fiziotherapia mpaka sasa hivi kama wewe umeweza kuwasaidia kivipi watu wenye ulemavu?
Yeah, niseme tu kwamba physiotherapy na huduma za utengamao kwa ujumla zina nafasi kubwa sana ya kubadilisha maisha ya watu wenye ulemavu. Tumekuwa na utamaduni wa kufikiri kwamba mtu anapokuwa na ulemavu basi hakuna kinachoweza kufanyika. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii kuambia kwamba physiotherapy inaweza sana kubadilisha maisha ya mtu na kutoa ule uwezo alionao ndani na kumwezesha kufanya kuwa sehemu ya jamii na kuchangia kwenye uchumi wa taifa. Kwa hiyo sisi kama sisi tuna watu wengi ambao wengine unakuta alikuwa analala tu ndani, hawezi kufanya chochote, lakini baada ya kupata huduma za rehabilitation au utengamao, basi wale watu unakuta anaweza kuendelea na kupata na kushiriki kwenye jamii kufanya shughuli za kiuchumi. Mfano tuna mtu ambaye alikuwa analala tu, lakini alikuja akapata huduma, akapata na wheelchair. Sasa hivi amefungua kibanda, anachaji simu, anauza makava ya simu, anasajili line, ana huduma za M-Pesa na anapata kipato. Kwa hiyo anaacha kuwa tegemezi, na hilo ni la muhimu sana, kwa sababu mtu anapopata ulemavu, tuchukulie labda ameumia uti wa mgongo, moja kwa moja kama ni baba wa familia anaacha kuwa mzalishaji, lakini pia mke wake anapunguza uzalishaji kwa sababu muda mwingi atakuwa anakaa naye kumhudumia. Kwa hiyo hili inachangia kuongeza umaskini kwenye familia. Lakini physiotherapy inaweza kumsaidia huyu mtu akaingia kwenye shughuli za kiuchumi. Kwa moja ya sisi sio tu kwamba ni mazoezi tu, lakini katika ile process nzima tunajaribu kuanza kufikiri kwa kushirikiana na yule mtu kwamba sasa kazi uliokuwa unafanya awali huwezi kuifanya tena, lakini utaweza kufanya nini kwa uwezo ulionao. Kwa hatimaye yule mtu anarudi kwenye shughuli za uzalishaji na anaacha kuwa tegemezi, lakini pia wale waliokuwa anawategemea na wao wanakuwa huru sasa kuzalisha zaidi. Yeah.
Sawa sawa. Asante sana. Na mnawezaje kuzuia
Kama nilivyotaja awali kwamba kuna makundi matatu ya visababishi vya ulemavu: sababu za kurithi au vinasaba, genetics, sababu za mazingira na sababu zisizojulikana. Hapa kwenye sababu zisizojulikana pia hiyo ni nafasi ya watafiti kuendelea kufanya tafiti. Kadri tunavyogundua tutaweza kuprevent, kuzuia. Kwenye vinasaba pia siku hizi genetic engineering inazidi kuimprove, na pia watu pia wanashauriwa hata kabla ya kuoana kwenda kufanya counseling, kwa sababu kuna magonjwa mengine watu wanaweza wakashauriwa wasioane kwa sababu wanaweza wakapata, japo huku kwetu hayo hayapo sana. Lakini kubwa zaidi ni hapa kwenye sababu za kimazingira. Hapo kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyafanya. Kwa mfano, tulizungumza habari za watoto wanaopata mtindio wa ubongo. Labda inachangiwa pia na mama kutokuhudhuria kliniki, inachangiwa pia na kutokujiandaa. Unajua, tunapozungumza swala la uzazi wa mpango, sio tu kuwapa space watoto, lakini pia kujiandaa kiuchumi, kwamba ile wakati wa kwenda kujifungua mtu anaenda kujifungua kwenye mazingira salama, anakuwa usafiri umeshaandaliwa na kila kitu. Hivyo vyote tukivifanya vinaweza kusaidia. Mambo ya lishe kwa watoto inaweza kusaidia. Lakini pia upo ulemavu ambao unatokana na vitu kama ajali za barabarani. Kila siku tunazungumza habari za na vyombo husika vinazungumza kuhusu watu wanaoendesha huku wamekunywa pombe. Hivyo ni vitu ambavyo huwa vinachangia watu kupata ulemavu. Siku hizi kuna swala la bodaboda sana. Hawa ndugu zetu unakuta tu anajifunza, hajui sheria za barabarani, kwa hiyo inakuwa rahisi kusababisha ajali. Na mimi nitoe wito kwao kuwaambia kwamba kwa wewe kuwa dereva, kujua kuendesha kile chombo ni kama 5% tu ya udereva, lakini kujua sheria za barabara ni zaidi ya 95% ya kufanya kuwa uwe dereva, na hiyo itasaidia sana kupunguza ajali. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyafanya sisi, yako ndani ya uwezo wetu. Zile sababu zote za kimazingira ziko ndani ya uwezo wetu, tunaweza kuepuka ulemavu kwa njia hiyo.
Sawa sawa, asante sana. Kwamba katika miaka yako yote ya kazi ya uzoefu wako, ni changamoto gani ambazo umekutana nazo katika kuwahudumia watu wenye ulemavu, lakini pia na katika kubuni hivyo vitu kwa ajili ya kuwasaidia wenye ulemavu?
Cha kwanza niseme changamoto kubwa tunayokutana nayo kama wafizioterapia ni uelewa mdogo wa jamii kuhusu fani yetu, kuhusu kazi zetu. Na mimi nipende kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi hii mnayoifanya, kwa sababu hii inaanza ku raise awareness kwenye jamii, kumbe kuna kitu kinaweza kufanyika. Kwa hiyo watu wengi hawajui physiotherapy ni nini. Watu wengi utakuta kila mtu anakuita daktari, ukijaribu kueleza tofauti ya daktari na physiotherapy watu hawaelewi. Kwa hiyo hata ina maana hiyo inafanya watu wengi wana matatizo ambayo sisi tuna majibu yao, lakini hawaji kutafuta. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Lakini vile vile changamoto nyingine ni swala zima la upungufu wa rasilimali. Watu wengi wenye ulemavu wanaishi kwenye mazingira magumu, na moja ya sababu za ulemavu ni umaskini. Umaskini unasababisha ulemavu, kwa sababu kama nilivyozungumza kwa habari ya watoto kupata ulemavu, utakuta mama ni mjamzito lakini hali vizuri, hana nauli ya kwenda kliniki na kadhalika. Mtoto ameumwa usiku, homa kali, hawezi kufikishwa hospitali kwa muda. Zote hizo ni umaskini na unachangia kusababisha ulemavu. Kwa umaskini ulioko kwenye jamii unatupa wakati mgumu sana kufanya kazi, pamoja na kwamba tunajaribu kubuni vitu ambavyo vitakuwa nafuu na rahisi, lakini bado watu hawawezi kuafford. Unajua, huduma za utengamao ni changamoto kwa sababu sio kitu cha kwenda mara moja, kama vile unapewa dawa unameza unapona. Kuna wengine unakuta huduma ile anahitaji maisha yake yote au miaka kadhaa au miezi kadhaa. Chukulia mfano mtu ameumia uti wa mgongo, mwingine unakuta ameshakaa hospitali mwaka mzima, alipokuwa hospitali alikuwa hafanyi kazi, kwa hiyo akiba zake zote zimeisha. Sasa pale alipomaliza akiba ndo sasa anakuja kwenye jamii, pale bado huduma za utengamao inabidi ziendelee. Kwa hiyo tunakumbana na changamoto kubwa sana na ya watu hawa kushindwa kuelewa umuhimu wa zile huduma, lakini kushindwa kuziafford.
Sana na ndugu mtazamaji, natumaini umepata kuelewa na kujifunza kuhusiana na ulemavu na ubunifu au kwa kimombo tunaita disability and innovation katika fiziotherapia. Ningependa upate kutufuatilia zaidi katika chaneli yetu inayoitwa Ulimwengu wa Fiziotherapia katika YouTube, Instagram na Facebook. Asante sana kwa kutusikiliza.